Oh, ni aje, ni aje, ni aje, mambo vipi? I hope you good. This is East Africa TV. Asante kwa ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata updates zetu pale ambapo tunazipandisha. Na sasa hivi tunasoma na story ambayo inamhusu Madam Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart aka Twiga pamoja na aka zote ambazo unazifahamu wewe. So kama unamfuatilia Wema Sepetu kwenye mitandao yake ya kijamii, utakuwa umekutana na huu ujumbe ambao ameuandika siku hii ya leo kupitia katika peji yake ya Instagram, ambapo anasema mtu kupigwa na bebi wake kuna raha yake. Kwa sababu gani amesema hivyo? Sikiliza nikusomee kile ambacho amekiandika Wema Sepetu, namnukuu: nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani, alishanitamkia hajawahi na hatowahi kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba na hicho kiapo. Kiukweli nilienjoy sana. Kupigwa na bebi wako kuna raha yake, haswa pale kwenye kubembelezana, ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, halafu iwe mara moja moja, sio daily, yani kila siku. Sio lazima wote tufanane, kuna wasiopenda kupigwa, ila as for me kushtua shtua one time one time is very healthy jamani. Yani yeye anamaanisha kupigwa pigwa kidogo, kushtuliwa shtuliwa na bebi wake na mpenzi wake inaleta afya kidogo kwenye masuala zima ya mahusiano. Komenti yako nayo ni nini kuhusiana na hilo alichokiandika Wema Sepetu, au na wewe unapendwa kidogo kupigwa pigwa na bebi wako? Issue ni simple sana, iachie comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV, au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram at EastAfricaTV na Twitter pia East Africa TV pia tupo, au fika mbali zaidi kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Mimi hapa naitwa Shineda himself, informa wako au Shineda Infos kwenye Instagram. Twende hivyo, pia kuna story kibao huwa nazeka pale. Fika nayo na comment yako, tuna share alafu inakuwa freshi.